Yaani lazima ushinde. Wewe utawaambiaje wengine kule kwamba mimi nilivuka hapo nilishinda? Wewe kijana uliokuwa utawaambiaje? Hivyo unafikiri kwamba sisi na sisi tuliokoka tukiwa vijana bwana. Unasikia wewe kijana mnanitazama. Tuliokoka na sisi tukiwa vijana. Hatujaokoka tukiwa kwenye ndoa. Ah. Lazima ushinde ujana. Alafu ndio upande level nyingine. Wewe hujashinda hapa, alafu unasema kwamba nataka niende nikaolewe. Uolewe ukawa bado wewe ni msaliti huko. Kwanza umeshamsaliti, unamsaliti, unaendelea kumsaliti Mungu. Alafu kule unako kwenda ukamsaliti mume wako ili anywe sumu afe. Au msaliti mke wako ili anywe sumu afe. Wewe unajua mapenzi yanauma sana. Au nyewe mnafikiri nenda kamuona hata huyu mama hapa, muone mama yetu hapa. Afu akuone unajisogeza kwa mzee wake pale. Kama ana amani na wewe. Au nyewe mnafikiri? Mama, wewe unapenda kumuona mtu anaegemea hata bega kwake? Siri yako, nyamaza. Tunaendelea. Maana yake ni nini? Usipotaka kushinda sasa. Sasa hivi sio rahisi kwenda kushinda kule. Wewe unataka uende ukafanye huyo kijana, huyo baba anywe sumu, huyo mama anywe sumu. Huyo baba anywe sumu, huyo mama anywe sumu. Tena si juzi juzi tu kuna baba mmoja huko amekunywa nani? Ni mama ni baba? Ni mama. Ni wazee wale. Ila usitake kusema kwamba ni wapi. Au mnafikiri sisi hatujui? Tunajua, tunanyamaza. Ni kweli mtu unaweza ukanywa sumu ukaondoka. Kwa sababu maana yake kwamba huyo mtu hakujifunza kuwa mnani toka kule akiwa kijana. Sasa wewe kama kijana sasa hivi usipokujifunza kuwa mvumilivu, unategemea kule utakuja uwe mvumilivu? Hapana. Alafu siku zote uko naye. Mnanisikia? Uko naye, yuko hapo kila siku. Naendelea. Maombi ya kufanyaje? Ya kufunga. Usiposhinda mtihani sasa huwezi kupanda kwenda viwango vingine. Na Mungu anataka awekeze kwenu vijana. Na wekezaji wakati bado mnafanya mambo yenu huko. Atawekezaje? Naongea na nyinyi vijana. Atawekezaje? Wewe kijana unanifuatilia. Atawekezaje? Kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu katika kidogo, Mungu anakuweka katika nini? Makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo hana hapo, amepambana kweli. Anapambana kweli. Na nikwambia kwamba ili udumu katika utakatifu ni sharti uwe na maombi ya kufunga na kuomba. Huwezi kudumu kwenye utakatifu kama uchukui hatua ya kufunga na kuomba. Sio nyepesi, maana unapofunga na kuomba, neema inaongezeka ndani mwako. Mwili unakufa, roho inakuwa hai. Na Biblia inasema kwamba mkiongozwa na roho hamko chini ya sheria. Maana yake unavuka sheria za kimwili, unavuka sheria za kibinadamu. Wewe unasema kwamba unataka tena unataka uolewe bado hujawa mwaminifu. Yaani uwe mwaminifu. Unataka kuoa ukiwa bado hujaenda kuwa mwaminifu. Yaani sasa hivi unataka uwe mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Vijana haleluya. Vijana haleluya. Hata ikiwa hamega kidogo bado umesema amen. Endelea tena hapo sikia.